Kwa jina naitwa Salam Sharaf almaarufu kama Mendez, na tuko hapa kwa ajili ya kuwawekea wazi swala la Wasafi Festival ambayo itafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Ndio tuko hapa. Tunajumuika na nyie kwa sababu tunafahamu umuhimu wenu kwa jinsi ambavyo mnaweza kutufikishia ujumbe wetu kwa watu wote ambao kwa leo tuko hapa kuelezea kwa nini Wasafi Festival ifanyike Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Kwa sababu miaka yote inakuja nafanyia huku, tumepita huku, sijui beach party, sijui tumezunguka zunguka, uongo na kweli. Lakini leo tuko hapa kwa jukumu la kuweza kusema kabisa nini maana ya festival kwanza. Maana tunasema mtu akija pale akimbia anakimbilia kwenye show, kwenye stage, anataka kujua tu hii ni festival, tunakuja kuperform, Diamond anapanda saa ngapi, sijui Rayvanny anapanda saa ngapi, sijui Chidi Benz anapanda saa ngapi. Lakini sasa tunataka tueleze nini maana ya festival. Kwa hiyo tunaomba usikivu wenu na habari ambazo zitatoka hapa kwa rais wetu wa Wasafi Bwana Nasibu Abdul Juma Isaac Diamond Platnumz. Amekunywa alkasusu leo. Sasa katika kunywa alkasusu, sijui kama mnaifahamu alkasusu kwa watu hapa, ila atakuja kuelezea vizuri zaidi Bwana President. Karibuni sana, asanteni.
Habari za ushakuwa mchana. Habari za mchana jamani. Najua mko makini sana na kuhakikisha content mnaipata vizuri, lakini mkiongea mkiitikia imaanishi kwamba mtashuti vibaya. Kwanza kabisa niwashukuru sana wote mliofika hapa. Kiukweli katika press ambazo zisha kufanyika mwaka huu, ukiacha press za Mheshimiwa Rais, basi press ya leo hii imedamshi kweli kweli. Press kama hizi tunazionaga mara chache sana, na kiukweli tunashukuru sana kwa sababu inaonyesha kiasi gani mnatuthamini ndugu zenu, kiasi gani vijana kama vijana tunasapotiana, na kiasi gani Tanzania imezidi kukua katika uwanja wa habari na wananchi sasa wanapata habari kiurahisi zaidi. Katika Wasafi Festival nafikiri tumetoa scholarship si chini ya 5. Tumetembelea katika shule tofauti tofauti, na katika hizo shule tulikuwa tunapita tumekutana ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, dada zetu, kaka zetu wasongo kweli kweli, wenye uwezo wa kusoma kweli kweli. Maana kusoma pia ni kipaji, sio kuimba tu. Sisi wengine shule hatukuiweza, kama mimi sikuweza kabisa. Mwanza form 4 nikamwambia mama, nitakupotezea hela yako, mimi nataka nikaimbe. Lakini kuna watu ambao Mungu kawajalia elimu ya kusoma na wanasoma kweli kweli. Ndugu zetu wa Global Education Link walitoa baadhi kwa watu tofauti tofauti scholarship ambazo wale watu kwenda kuwasomesha nje. Hiyo ndio maana ya Wasafi Festival. Festival tusitumie tu katika mazingira kuja kufanya starehe na kuondoka, hapana. Kupitia festival tunafanyaje? Watu wanafaidikaje mkoa husika kupitia Wasafi Festival? Kila mkoa tuliingia, biashara zilikuwa, boda boda zilipata kazi, mama ntilie vyakula viuzika sana, hoteli zilijaa. Na hiyo ndiyo maana ya Tanzania ya viwanda, kwa maana kwamba kupitia mziki sasa, kupitia media sasa tunatengeneza ajira, tunatengeneza mifuko, watu waweze kutengeneza riziki kwa njia nyingine tofauti. Ndio maana siku zote tunasema ukisupport Wasafi, haumsupport Diamond, umsupport Sallam, tunasupport nchi nzima. Ndugu zangu, kwa muda mrefu tulitakiwa kufanya Wasafi Festival Dar, lakini Mwenyezi Mungu naamini hakuwaga ameandika kipindi cha nyuma, ila tarehe 9 mwezi wa 11 naamini ameandika, na ndio maana mpaka leo tuko katika press. Na mimi binafsi nahesabia sija perform Dar es Salaam takriban miaka 3 au 4. Endeze. Juzi katika tamasha pale Uwanja wa Taifa nilikuja pale niligusia, sio performance, sikuperform. Performance inafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 viwanja vya Posta, Wasafi Festival. Mmenisupport sana, nimetoa nyimbo nyingi na shauku yangu kubwa ni kuonyesha kile mlichonisupport. Zile nyimbo mnazoziona tunazichezaje, tunaimbaje. Lakini pia Wasafi Festival ya Dar Tunataka tuifanye iwe festival ambayo itabaki kuwa kumbukumbu ya milele na hatakuja kuweza kufanya yote mpaka tufanye tena sisi mwaka unaofuata. Tunasema hivyo kwa sababu tumejipanga muda mrefu na tunataka tufanye kitu ambacho tunaamini kitakuwa ni burudani kweli kweli. Kwanza kabisa nadhani ndio itakuwa mara kwanza festival inaanza saa 1 asubuhi. Yaani wewe siku hiyo unapotoka nyumbani kwako, hakikisha kama una kibegi nguo zako umeziweka nyuma, kwa sababu ukiingia pale zile burudani zake mwenyewe utataka kuondoka. Tunaanzia asubuhi kwa sisi wapenda afya, wapenda michezo. Tutaanza na jogging kwanza. Tutasajili watu wetu kwenye jogging, watajiunga watu rasmi. Watu wanapenda mazoezi, mimi tunapenda mazoezi. Kakaangu Kitenge pale ndo mazoezi anapenda haswa. Kwa hiyo tutakuwa tutasajili pale watu tofauti tofauti katika jogging club yetu. Tutakimbia ile Kijitonyama na makimbio yetu yatakuja kuishia hospitali ya Mwananyamala, ambapo kuna vitu tutaenda kuvikabidhi kwa sababu ya wodi ya mama na watoto. Kwa nini wa mama na watoto? Tunaamini mama, ukimsaidia mama umesaidia dunia nzima. Ukisaidia watoto umesaidia kweli, ndio generation inayokuja. Kwa maana kuna vitu tutakabidhi pale, hatutakimbia peke yetu. Tutakuwa tuna ma celebrities tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutakuwa na viongozi mbalimbali pia, tunakimbia nao kwa pamoja. Kwa hiyo tunaanzia pale. Mchana inapofika kuanzia saa tutamaliza kukimbia, tunaporudi uwanjani pale sasa burudani zinaanza pale. Kutoka kuna mambo mbalimbali, miongoni mwa mambo yatakuwepo, kutoka kuna mechi kati ya wasanii wa Bongo Fleva na watangazaji wa Wasafi Media. Mimi nitaingia upande kwenye mechi. Kakaangu Moli nasema namba 9, ila mimi nitaka nimuonyeshe siku namba 9 inachezaje, namba 9 inachezwaje kule kwa uwanjani. Na watu pengine wanadhani mimi hapa sijui mpira sijui kabisa. Mimi soka sijui, ila mimi miguu yangu yenyewe membamba. Usielewa. Na mama yangu aliniambia bana, ukicheza mpira utakuja kuvunjika mwanangu, hela kupeleka hospitali mimi sina. Ila sasa hivi hela kujitibia nayo na tutacheza siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Wasafi Media mjipange, kwa sababu mimi nikiwakilisha wasanii wenzangu wa Bongo Fleva tumejipanga kweli kweli. Lakini pia kama unavyojua tuko katika kutambulisha vipindi tofauti tofauti katika media. Tarehe 9 mwezi wa 11 pale kutakuwa kuna presenter search inafanyika. Kama unaamini una kipaji cha kutangaza kweli kweli, fika, fursa yako iko pale. Kama unaamini mtangazaji mahiri una uwezo wa kutangaza, fika siku hiyo pale. Kutakuwa kuna presenter search. Inawezekana Mwenyezi Mungu ndo akakuandikia siku hiyo, sisi tukuonee pale pale. Ukiacha hivyo pia sisi lebo yetu jamani inahitaji wasanii mwaka huu tuwatoe wengine. Kutakuwa kuna mashindano ya kuimba pale siku hiyo hiyo Wasafi Festival tarehe 9 mwezi wa 11. Mashindano ya kuimba yatakuwepo pale. Tukibahatika tutamsaini Wasafi, lakini tunapomsaini pia tunajua kabisa atakuwa ametoka kwenye mamba, atakuwa na milioni 10 pale anapewa. Ajiweke sopo sopo kata anasubiria kutambulishwa rasmi. Lakini pia katika tamasha ya Jama Festival niliona niliingia na madarasa kama 40 siku zile pale. Matamasha mengine makubwa kama haliwezi kuingia kinyonge afu dunia nzima inaangalia. Mheshimiwa Waziri Makembe alisema litazama na watu milioni 94. Ilibidi pale niingie na madansa kama 40 hadi stage ikawa ndogo. Kuko na ukiacha mimi kuna wasanii wengine pia pale wanataka madansa, kwa hiyo kutoka kuna mashindano, kuna dance competition inafanyika pale siku hiyo. Tarehe 9 mwezi wa 11. Madansa wengine ambao nitachukua mimi, wengine watachukua wasanii tofauti tofauti, na kundi litakaloshinda kutoka linashinda milioni 10 pia. Zote siku hiyo hiyo moja katika burudani ya Wasafi Festival Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 11. Lakini pia katika kunogesha hii siku hakutakuwa na Bongo Fleva tu. Kwanza niwaambie kutakuwa kuna wasanii wa nje na ndani.
Tukisema tu wasanii wa ndani, lazima tupate na challenge za wasanii wa nje. Unajua lazima kuna wengine watoke nje waje hapa, alafu tushindane kwenye stage pale. Hatuwezi kushindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kutoka kuna wasanii kutoka Tanzania, wa Afrika Mashariki na duniani kuja hapa. Tutakuwa tuna band pale. Sina usio kuzitaja, lakini kutoka kuna band kwa kweli, tutakuwa na B band. Kangu Banana Zorro pale. Tutakuwa tuna band tofauti tofauti zinazo maana sababu burudani inaanzia saa 1 asubuhi, show saa 6 kamili imeisha. Saa 6 kamili ya usiku show imeisha. Kwa watu wafike mapema. Tutakuwa kuna band zote za muziki wa dance, kutoka kuna band za taarab, kutoka kuna segment ya singeli, kutoka kuna segment hadi ya old ya zamani. Tutakuwa pale kaka zangu Gango Mogo atakuwepo pale. Itakuwepo TMK kama ile original ilivyokuwepo mwanzo ile. Itakuwepo Tip Top kama ilivyokuwepo mwanzo. Wasanii tofauti tofauti. Japo najua siruhusiwi kuwataja wote kwa sababu kuanzia leo usiku kwenye kipindi cha Block 89 watakuwa wanatambulisha tofauti tofauti, na wengine pia watakuwa wanatambulishwa katika Sports Arena. Mimi niseme kitu kimoja kwa ndugu zangu waandishi ambao mmefika. Mimi kiukweli muda mrefu sija perform Dar es Salaam. Na katika kitu ambacho nimekikania hii show nimeipania sana. Na ndio maana mwanzo ilikuwa tarehe 19 nikaomba management na uongozi mzima, jamani nisaidieni kuipeleka mbele nipate muda wa mazoezi. Nimejiandaa kweli kweli. Kwa hiyo naomba watu wafike, na kama nilivyosema mwanzo, shughuli inaanza saa 1 mwisho saa 6 usiku. Unapokuja njoo na vitu vyako kwenye begi. Nilikuwa najaribu kuombea kwenye uongozi, japo sijapata ruksa bado, kama inawezekana ile asubuhi mpaka saa 12 watoto pia waruhusiwe kuje watu ni festival. Dada wa nyumbani nani? Yaani kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi. Watoto wabatiki siku tuona, kwa nilikuwa najaribu kuomba na kwenye taratibu kwenye uongozi hapa, watu ruhusu ile mchana kwanza watoto waletwe tofauti tofauti, tucheze nao, tuimbe nao. Afu siku balaa lianze. Tuendelee kufuatilia Wasafi FM, Wasafi TV. Kuanzia leo usiku tutakuwa tunatambulisha wasanii tofauti tofauti wanaokuwepo. Alafu Ijumaa, siku ya Ijumaa tunatambulisha lile balaa kweli kweli linalokuja. Mnatujua sisi hatuna kama siara. Kazi ipo. Mimi nashukuru sana. Pia nasubiria muda ambao nikiruhusiwa, maswali yakija tuyajibu. Asante.
Karibisha maswali machache. Kama una swali mkono. Hamna swali?